Usijikute leo umevaa msuli mpya huo ukaniona kama mimi hayo, ukajikuta wewe mtu wa maana. Nani aliyekustiri msulini?
Nakuheshimu kama mwili mwenzangu.
Mwile mwenzio mimi. Hilo neno chodo ninavyokuambia futa kwenye akili yako.
Ngoja kwanza. Kwani mimi sijajua kosa liko wapi? Mimi najua sina kosa kabisa, lakini wewe unajua ongea sana. Kwani tatizo nini mama?
Hivi mpaka dakika wewe hujui umenifanyia nini mimi?
Mfanya nini?
Wewe unafikiri mwanangu vile ulivyomfanyia unafikiri ni akili yake? Kama sio kumfanyia manjonjo au kumloga. Ehe.
Watu wenyewe wapenda.
Wapendana wakati wenyewe mapenzi ya kishetani yale?
Wenyewe wapenda wao kula fanga kitu.
Na kwambi yale mapenzi ni ya kishetani. Haiwezekani wewe ukamwache mwanamume tajiri ukamkimbilia fukara kama yule pale. Ule ni ushetani ambao ulimtia mwanangu wewe Chodo.
Sasa sikia nikwambie mama, sikia. Mimi nakuheshimu ile mwenzangu.
Umheshimu nani?
Na heshima yetu ibaki pale pale kwa sababu gani unajua? Yule mtoto wako yule kampenda mtoto wangu.
Kampenda wapi?
Halafu nikwambie mapenzi bana hayagawanyiki. Mwenye ukimpenda mwenye utajipatia.
Hata haya una kwanza. Na mipombe pombe yako hiyo unayo. Kwanza utafanya mpaka na mjukuu wangu aingie kwenye familia ya kishetani mipombe namna hiyo.
Alafu mimi nishasahau.
Mtu mzima una hata akili.
Nani mtu mzima?
Wewe na hiyo midevu kama sio utu uzima kitu gani?
Mimi?
Hili swala lilomsababisha Mudi aondoke hapa kijijini si geni sana kwako. Nadhani walifahamu fika. Kwa kifupi mama, Mudi moyo wake umemshinda. Angalia katika makuzi yetu ya totoni, tulikuwa tunaishi Mudi kama kiongozi wetu. Mudi alikuwa kama mtemi wetu hapa kijijini. Watu walikuwa wakimnyoshea sana vidole juu ya jambo lake kushindwa kufanikisha. Angalia nyumba ya jirani pale, tatizo kidogo tuliyotokea pale, Mudi kampiga mtu kamwacha katika hali mbaya. Kwa hiyo mama, nadhani Mudi kama akiendelea kaa hapa kijijini anaweza kusababisha maafa makubwa sana, na hicho kilichosababisha kwamba Mudi atoweke hapa kijijini. Kwa kifupi mama, Mudi yuko msituni.
Msitu gani alikuwa?
Kwa kweli ni mbali sana mama,
Mbali unataka kuniambia hakuwezi kuendeka?
hakuwezi kuendeka kirahisi kama unavyotegemea.
Sasa mimi nilikuwa nasemaje mwanangu?
Ndio,
Mudi yuko mbali.
ni kweli.
Hata wewe muda mrefu sijakuona. Ndio maana nimekuja kuacha salamu kwenye familia yako. Leo hata kukupata imekuwa bahati. Lakini sasa nilikuwa nakuomba mwanangu, fanya shughuli zako, nenda uendako, lakini huo unafanya mawasiliano na mimi. Yaani wala unatembea lakini unakuja.
Ni muda mrefu sasa umepita bila mafanikio yoyote, na kila siku nilikuwa nikikusumbua kuhusu hili swala. Napata tabu sana hapa kijijini kumhangaikia Mudi. Nimehangaika huku na huko bila mafanikio yoyote. Nafahamu fika kwamba mimi familia yake hainitambui, lakini kuna uwezo mkubwa wewe wa kunisaidia mimi, na mimi nimeshindwa kufanya shughuli zote hapa kijijini kwa sababu ya kumtafuta yeye na kumwaza kila siku. Mimi na Mudi tumepanga vitu vingi sana, na katika vitu ambavyo tumepanga hakuna hata kimoja ambacho kimeweza kukamilika. Msafiri, unapaswa mimi kunisaidia na una uwezo mkubwa. Nafahamu kwamba wewe unafahamu fika wapi Mudi alipo. Naomba msaada wako Msafiri.
Sawa tu, mimi nimekupata tu vilivyo na nimekuelewa vizuri tu juu ya swala lako la kutaka mimi nikupeleke kule aliko Mudi. Lakini Tuli, unajua ni kwa nini nimekuwa nakukwepa kwepa mara kwa mara juu ya hili swala? Miaka imeenda Tuli, maisha yamebadilika hapa kijijini. Mpaka hivi sasa mimi nimekuwa mdogo sana kwa Mudi, sisikilizwi na hakuna chochote ambacho naweza nikakifanya nikaeleweka juu ya Mudi. Nayakumbuka sana mahusiano yenu wakati mlipokuwa pamoja wewe na Mudi. Hata mimi nafsi inaniuma. Mimi sina uwezo wa kusaidia, lakini ipo njia, yupo mtu wa kuweza kufanikisha jambo.
Wa kwanza kutoka kijijini kuja. Kwangu mimi naona kama ni kosa kubwa sana, lakini ninamheshimu aliyekuleta kwa sababu yeye ndo mleta taarifa wetu kutoka kijijini kuja hapa. Na kuhusu swala lako ni ngumu na sitoweza kukupeleka kule aliko, kwa sababu Mudi sasa hivi afikirii na hana mahusiano na mtu yoyote wa kijijini. Kwa hiyo basi, ninachoweza kukusaidia ni kwamba ugeuke na uondoke tena haraka sana, na iwe mara yako ya mwisho kuja tena huku.
Sawa, mimi nitaondoka, lakini sina nia mbaya ya kukuja hapa. Nilikuwa tu nataka kujua kwamba Mudi anaishi wapi, lakini nimepata picha kwamba kwa jinsi unavyoonekana, inaonekana kabisa kwamba Mudi anapoishi ni mazingira magumu sana. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi niko tayari. Niko tayari kufanya chochote kwa ajili ya Mudi. Niko tayari kuilamba sumu ambayo Mudi ameilamba. Najua haiwezekani, lakini mimi nahitaji sana. Nahitaji, na ndio maana niko tayari kwa lolote. Niko tayari kufanya chochote kwa sababu ya Mudi. Lakini sawa, mimi naondoka. Ila kumbuka kumwambia kwamba yule ubavu wako wa kushoto alikuja. Alikuja kwa nia ya kukusalimia. Nahitaji kuungana na wewe kwa chochote au kwa lolote unalofikiria.
Najua nafanya makosa kwa sababu ya maneno yako mazito yaliogusa moyo wangu. Japokuwa nimekula sumu ya ujasiri, lakini mimi pia ni binadamu. Ninafahamu mapenzi na ninamjua mtu anayependa. Niko tayari kukukingia kifua changu kwa Mudi ili awe mpole.
Sema asante. Nashukuru sana kwa sababu sikutegemea kabisa kama ningeweza kuenjoy kiasi hiki. Sikuweza kufikiria hata siku moja nitakuwa pamoja na wewe, kwa sababu ulikuwa unakuja kule kijijini unaongea tu kwamba one day tutakuwa pamoja, nikaona ni maneno tu. Ni muda mrefu sana umepita, hujawahi hata siku moja kufanya kitu kama hicho, lakini kwa sasa nimeamini mpenzi wangu, na umenifanya nikupende sana tena zaidi ya sana mpenzi wangu.
Ama kweli mjini hakuongopi. Sikutegemea kwa kipindi kifupi hiki kama ningeweza kunenepa kiasi hiki na kupendeza kiasi hiki. Mimi mwenyewe sijiamini. Wow, Mungu wangu. Nashukuru sana mume wangu. Nakupenda na nitazidi kukupenda.
Asante. Asante kwa kunipenda. Labda msinune nikwambie kitu kimoja mpenzi wangu. Hapa Dar es Salaam kuna wasichana wengi sana, lakini hakuna hata msichana mmoja ambaye anaweza akakuzidi Kate. Wewe ni mrembo kwangu, upo kwa ajili yangu, na ndio maana nafanya yote ili uzidi kuchana.
Asante sana.
Nataka uchane kweli kweli.
Asante sana mpenzi wangu. Nashukuru.
Love you too.
Namsikitikia sana mdogo wangu Nendeze kwa ujinga aliofanya. Ama kweli fungu la kukosa ni la kukosa tu. Angekubali kuolewa na Mr. Karani, angekuwa na maisha mazuri sana zaidi ya haya tuliokuwa nayo. Mimi najiuliza, mimi na wewe tunaenjoy kiasi. Je, angekubali kuolewa na Mr. Karani na jinsi alivyo, angeenjoy kiasi gani? Namsikitikia sana. Ila ndo basi tena, yashapita.
Msinune, ni kipi ambacho kinakufanya mpaka unazungumza maneno kama hayo? Hilo swala limeshaisha muda mrefu sana. Achana nayo. Tuzungumzie mambo mengine kabisa. Sawa mama? Haya.
Haya. Mume wangu, vipi tulizungumzia swala la ndoa yetu? Naona upo kimya na ulizungumzia tena swala ambalo nakuwa sielewi.
Msinune. Hivi mpaka sasa hivi tu mama bado hujaamini kama ndoa ipo? Eh? Kiukweli nimejipanga sana kwa ajili ya ndoa yetu.
Ha!
Labda nikwambie kitu kimoja. Mpaka sasa hivi kila kitu kiko sawa na nimeshakata tiketi tayari. Utatangulia kijijini, then baada ya wiki moja mimi nakuja kwa ajili ya kumaliza kazi.
Wow, jamani, nakushukuru sana mpenzi wangu.
Nimesikitika sana baada ya kupata taarifa kutoka kwa dada yako. Nimeumia sana.
Kiukweli mimi mwenyewe ilibidi niingie kwenye mapambano sasa, na nilikuwa nimeamua kupambana kadri ya uwezo wangu, lakini baada ya kusikia kauli ya yule binti.
Hakuna tofauti. Kama ilivyopewa taarifa, yaani wako vile vile.
Ni kweli kabisa. Kwa hiyo tujue sasa, hii ni mkosi, ni bahati mbaya au ni makusudi?
Kiukweli kwa muono wangu mimi nimeona kwamba hii ni bahati mbaya.
Hakuna cha bahati mbaya. Hii ni makusudi. Kweli mtu mzima na akili yako unakwenda kumposea mtu, unamwona mchumba eti kwa sababu mrembo, kabla ya kufanya utafiti ili ujue ameolewa au la. Una kitu mama? Hivi huoni kama hii ni makusudi?
Mimi nilitafakari sana juu hilo. Nijaribu kujiuliza maswali mawili matatu, lakini nikakosa majibu. Na ilikuwa kila zaidi ninapojitahidi kufikiria, nikaona kabisa kwamba naumiza kichwa changu. Nikaamua kuachana na hayo tu, ili mradi mimi niwe sawa.
Wewe umeachana nayo ni sawa. Kumbuka mimi nimetumia gharama nyingi, pesa nyingi juu ya hii shughuli. Mimi jua nimedhalilika. Jua hizi taarifa wakati mimi nasafiri, jamaa zangu, rafiki zangu, ndugu zangu wameshaweka vikao, wanaomba fedha wao na wenyekiti wao kwa ajili ya michango, kwa ajili ya shughuli yako. Alafu leo au kesho niwaambie jamani, shughuli ya kuoa mtoto imeshindikana. Hivyo utanielewa? Si unaona ni mkubwa ovyo, sina maana yoyote.
Ni kweli. Hata mimi naona kabisa kwamba kwa sababu katika wakati mgumu sana. Lakini kwa upande wangu mimi nimetambua usemi mmoja kwamba kisicho riziki siku zote huwa hakiliki. Na kwa kutambua usemi huo, hata siku ya tukio nilikuwa tu na moyo wa ujasiri wa kutoa maamuzi binafsi. Lakini kiukweli kabisa kwamba fedheha kwa upande wangu ilikuwa.
Mimi sasa hivi Karani baba, sikulaumu wewe. Sasa hivi ninayemlaumu ni Lameck. Maana wewe sawasawa umeenda kuonyesha chakula, kuna mawili umekuta kibichi, ukula au hakipo. Yeye ndio nitamalizana naye, na nataka nimalizane naye kabla sijaenda ofisini, kwa sababu kama nitaenda ofisini na hivi roho yangu ikiwa hivi, kwa siwezi kufanya kazi, siwezi.
Mimi nimekuelewa mzee, nimekuelewa. Ila tafadhali sana, kwa sababu juu ya hili swala hata Lameck mwenyewe alifedheheka sana. Nami pia nikakaa naye chini kwa ajili ya kuweka sawa juu ya haya. Mimi nimemsamehe na kwa sasa tuko sawa na anaendelea vizuri na kazi. Kwa hivyo isifike katika hatua mbaya zaidi.
Umemsamehe wewe, na muhitaji nimalizane naye mimi.
Sawa. Ila tafadhali mzee, isije kafia kuwa katika hatua mbaya zaidi. Ila nitafanya hivyo.
Hey.
Chini ya mtu.
Ni kweli mama yangu. Ndio maana yani kama mjini kungekuwa so sehemu nzuri, nisingekuja nimependeza kiasi hichi. Hata siku moja. Hebu niangalie kwanza mama wangu.
Umependeza mwanangu. Umependeza tena, umependeza mwanangu.
Nashukuru mama wangu. Najua tu kama alipo alipo tu.
Eh?
Na unavyoniona ujio wangu, nimekuja na ujio mwema sana.
Mwanangu msinune.
Lameck anakuja baada ya wiki moja. Na kisha kuja tu tunafunga ndoa na tunarudi kuishi mjini.
Ndoa hii inafanyika hapa hapa kwenye uwanja wangu.
Hapa hapa mamangu.
Eh? Raha iliyoje jamani. Hiyo harusi yako nitahakikisha haya madira maski hizi ndoa zisare kijiji kizima hiki. Watavaa sare. Nitahakikisha ili jina watu walilozoea sasa kuniita mimi Mama Nendeze, Mama Nendeze, nataka nilifute kabisa. Nataka jina Mama Msinune. Msinune ndo mwanangu wa kwanza. Yaani umenirudishia furaha. Japo moyo wangu ulikuwa na makovu.
Ha! Dada Msinune.
Jamani mdogo wangu. Jamani hongera.
Asante. Ehe, umepajuaje?
Kijiji kidogo sana hichi. Siwezi kuacha kujua mdogo wangu anapokaa.
Haya bwana, karibu sana.
Asante.
Twende ndani.
Wala usijali. Nimepopenda hapa. Lete tu mkeka nitakaa.
Hakuna. Twende ndani. Twende bwana.
Usijali bwana, wewe niletee mkeka. Usijali mdogo wangu.
Sawa basi. Yaani nice.
Umefurahi eh?
Haya, karibu mwana kwetu.
Umejitahidi hongera. Pole.
Nishazoea tayari. Da! Kweli mjini hapaongopi dada yangu. Yaani umenenepa wewe. Hey, umependeza dada Msinune.
Alafu sasa unanukia. Yaani najua hapa ukishaondoka tu umeniachia harufu nyumbani kwangu, na mimi mtu yote akiingia tu anasikia harufu.
Acha utani.
Kwa sasa mambo safi dadangu.
Cheze mjini wewe. Haya ndio mambo ya mjini.
Ehe, niambie sasa, uko mjini pakoje? Pazuri eh?
We, yani usipime. Mjini ni pazuri. Yaani hapa najiuliza kwa nini nilichelewa kwenda. Pananukia. Ukipita huku mara utasikia chips mayai, mara kuku wa kuchoma, mara mbuzi wa kuchoma, yani usipime, unakula kile unachojisikia wewe. Wewe tu unakipata kwa mjini.
Kwa hiyo kila siku ina maana mnakulaga chips?
Hapana mdogo wangu Nendeze. Ila kila usiku unakula kile unachojisikia wewe.
We.
Hey. Ila nikwambie kitu mdogo wangu Nendeze. Umekosea sana. Yaani nakulaumu. Ungekubali kuolewa na Mr. Karani, maisha yako yangekuwa safi sana. Sio kama haya tena. Kwa sababu gani? Mr. Karani kwao wana pesa. Yule ni mtu mwenye pesa. Na sio pesa tu, ana magari, ana majumba kibao. Hebu niangalie mimi sasa hivi ninavyotunzwa na Lamek. Lamek ni mfanyakazi wao. Je, angekuwa boss kama yeye, ningekuwaje mimi? Umekosea sana. Ungekubali kuolewa na Mr. Karani. Ukija kuwasalimia kina mama huko, ungeweza kuonana kina Mashaka, ungeweza kumsaidia hata kimaisha. Ila ndo basi tena. Ishapita. Mimi hapa nilipo namsubiri Lamek anakuja baada ya wiki moja. Tuweze kufunga ndoa, tuendelee na maisha yetu.
Wewe ina maana Lamek anakuja kukuoa? Ama kweli Mungu mkubwa. Hongera sana dada yangu. Na ninakutakia kila la heri katika maisha yako.
Asante. Amina. Nashukuru.
Mimi ukiniona utaniona kama mtu mwenye furaha, lakini ndani ya moyo wangu mimi sina furaha, na hasa kwa haya yanayotokea kwenye familia yangu. Lakini inshallah namwachia Mwenyezi Mungu. Mungu yeye ndo anaijua.
Sio vizuri mama. Ukisema hivyo kama unaapisha. Umeona? Wewe mpaka dakika cha ajabu nini? Umesahau. Fundi jinsi alivyosema, wewe hukusikia wala hukuelewa. Kakwambiaje? Zile tamaduni zetu, mila na tamaduni zetu hatujafanya bado za Kizaramo. Tonda dogoli hano dingule diwasi usiku kucha, au si? Umeona kama hivi Sima anataka kuingia ndani, tunamweka mwali. Kama anaingia mwali, matokeo yake lazima tuje dogoli hapa likeshe. Wewe sasa unaanza yale yale yatarudi ya mwaka jana, sio vizuri. Yalongile nani haya? Haya baho
Kite chikalolete kwa mbega waitile kuja hawaonile chingi waona mwana ino Sima kuna nhambiko singi nhambiko hiyo yazimu dakumwawe dakizalamu na dogoli diero seke mumvinile hivyo mpaka zila zitendeke diero chilana huko chikusanya wanachipapo wake kwa walume chizile hano chiza kugonerera nambiko ya Sima lusona wake litegoya Mulungu yamfungule Yawe Mungu yatena ulanga. Yagaluke Mose alaile kuching'ango. Yagaluke ng'ongwa mtelela. Yonda monene migongo simba hondo yake nyonga hondo yake.
Sana.
Kohonzwa na nani? Kohonzwa na mzimu ulawile kulukolo kuuzalamo.
Sana.
Lero nizile hano niye nomba ino sima ichake chiwe cha gongo kubwa na kudondola mbele chikamgoze nyuma kinsondelele nolonga nawe zimu dalukolo kulaya kwa sima kuuzalamo.
Sana.
Diero ngoma ifane, ngoma inoge, ngoma itegoya, ngoma wavinegoya, habule ugomvi mwiko niye nolema zimu diero dino ditindimale kama dikala na wasiwasi na dikala na mashaka mulukolo dilekese wakulu na wadodo wanawake weleke walume wapate kazi sima wala hano yawe mfalume yapate mulume yazenge mungalie riziki za wana diero chizile hano mchere huo muhokere zuwa kali diero chizile hano uno mweza uno muhokere hadizimu muhokere mulekese ino mwana usonake lugende goya.
Sana. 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 Ipo. Sana. Sana. Sana.
Ooh, la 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 la. Ooh, nakuamini, basi na wewe nipe imani. Ooh, nakuamini, basi na wewe nipe imani. Nikisema I love you, sema I love you too. Ooh, basi na wewe nipe imani.
Mke wangu, mbona unaonekana uko sawa? Kwa nini?
Mimi sipendi ukiwa na hali kama hiyo. Tatizo ni nini bwana?
Moyo unaniuma sana. Sikutegemea kabisa kama hali itageuka na kufikia hatua kama hii. Mashaka, hatua ambayo inaninyima mimi furaha katika moyo wangu. Leo inaniuma, sina tegemeo tena zaidi yako wewe.
Sawa mke wangu. Kutokana na mila na desturi za kabila yetu ya Kizaramo, kwa mama mjamzito kama wewe haupaswi kulia kiasi hicho. Hebu angalia mke wangu, usiku mzima tukupata usingizi kulala, wewe umekesha ukiwa unalia. Kuna ufumbuzi wote ambao umeupata juu ya swala hilo la kulia?
Sijapata ufumbuzi wowote. Nimeona kulia ndio itakuwa suluhisho langu. Moyo unaniuma sana. Sikutegemea kabisa Mashaka kama hali itageuka na kufikia hatua kama hii. Moyo wangu wote kwa sasa unavuja damu, na sijui kidonda changu kitapona lini.
Pole sana mke wangu. Hebu futa machozi. Najua jinsi gani unaumia mke wangu. Najua moyo wako unauma sana, ila hupaswi kususa kiasi hicho. Na hatupasi sisi kulumbana na wazazi. Wazazi ni watu muhimu kwetu sisi. Kuna jambo moja tunataka nikushauri mke wangu. Hebu nenda kwa siku ya leo. Nenda kawatembelee. Na ukipata muda, hebu jaribu kumuuliza mama, kwa nini hajatupa taarifa yote juu ya shughuli ya Sima, ya tambiko pia na kuwekwa ndani. Sasa naweza kupata jibu.
Sawa mume wangu, nashukuru sana kwa ushauri wako, na ningejua tangu asubuhi nikuweke wazi, hata huku shambani nisingefika.
Nilikuwa na asubuhi kipindi tunaamka, kwa huko sawa.
Sawa, wahi shambani mume wangu, maana jua tayari ishachomoza na ile mboga ambayo tumekula jana yote imeisha, haijabaki hata kidogo. Kama utabahatika ukifika shambani uchume hata vimbaazi kidogo uniletee.
Sawa. Basi wewe rudi, kajiandaa ili uweze kwenda. Sawa.
Nakwambia hivi mimi Mudi sijui anakula nini na wala analala wapi. Mwanangu amepotelea mapolini huko. Aibu iliyompata kakimbilia polini.
Ana muda gani sasa?
Tangu pale nilipotokea leo. Mudi hapa nyumbani hapa sijamuona. Hata mimi mwenyewe sielewi sasa hivi mwanangu anaishi katika mazingira gani. Ndio maana ninasema ile familia ya mzee Chodo wale wabaya, kuna kitu tu walichokifanya wale, sio bure. Kwanza mwanangu Nendeze wale wameshamfunika. Umenielewa hilo mwanangu msinune? Na mimi nasemaje? Nendeze mimi nimeshamtoa kwenye familia. Nendeze mimi sio mwanangu. Nimemtoa kabisa.
Mama wewe. Asante. Shikamoo mama. Damsinune vipi?
Safi, karibu ndugu yangu.
Asante.
Ha? Kimekuleta nini leo? Nakuuliza wewe unanitumbulia macho kama buruzu. Kimekuleta nini hapa? Sikiliza Nendeze. Wewe baba yako Chodo na mama yako Chodo, mkewe Chodo. Mimi hapa tena wewe nimeshakutoa kwenye familia yangu. Mimi sio mwanangu wewe. Maana kushangaa unakuja hapa na kitumbo dunyu na hicho kipanya chako ulichokihifadhi kwenye tumbo hili. Wewe sio mimi mwanangu. Na leo Nendeze, kama umekuja nia na madhumuni wewe kumfanya Sima naye afanye mambo ya ovyo kama ulivyofanya wewe. Nendeze, nisikilize kwa makini. Sima akija kufanya upumbavu kama uliofanya wewe, utanijua safari hii mimi nani. Kama ndio umelogwa, umelogwa wewe, hatujalogwa sisi.
Wewe upuuzi yule mzee wako na mke huko. Hapa marufuku kanyaga uwanja huu. Wewe ulitaka kwa chodo basi kule kule. Leo umekuja ndio mara yako ya mwanzo na ya mwisho. Ukikanyaga tena hapa, hicho kitakachokukuta hutasahau maishani mwako. Sitaki kuongea na wewe mara mbili mara tatu. Mshenzi.
Futa machozi. Hizi ni hasira tu za mama. Zitaisha muda sio mrefu, atarudi katika hali yake ya kawaida. Nisikie uko huru.
Odi Sima.
Hii dada. Karibu dada.
Asante.
Leo umekumbuka nini?
Kwa nini Sima?
Sikutegemea kama ungeweza kubadilika kiasi hicho. Hata mimi Nendeze, hivyo unaweza kuniambia kosa nililokufanyia?
Sima, Sima mdogo wangu. Kwa nini unionee huruma mimi dada yako? Hivi unajua kama kwa sasa nipo katika wakati mgumu sana?
Aha, nashukuru sana dada. Leo hii huruma yangu mimi na wewe. Asante. Ila siamini kuwa umesahau Nendeze. Chumba hiki hiki ulikuwa mwali
Lakini shangazi, mimi pia binadamu. Ninayo haki shangazi.
na ulikuwa ukilowesha mashuka kwa machozi kila siku. Sima mimi kwa huruma yangu na kwa upendo uliokuwa ndani ya moyo wangu niliweza kuongea maneno makubwa na mazito.
Hivyo una akili kweli wewe? Sio unajifanya na mapenzi ya kweli kwa dadangu Nendeze, ambako usiojua ni sana usiku wa giza. Laiti dadangu angejua wala singekuweka moyoni. Mashaka. Hivyo ni mwanaume gani usioja kutunza hazina upendo?
Nendeze, nilipambana kadri ya uwezo wangu ili kurudisha furaha ndani ya maishani mwako. Leo hii umesikia kuna shughuli ya tambiko kwa ajili yangu, hata kuja kuhudhuria. Pia umesikia nimewekwa ndani, hata kuja kuniangalia. Sima mimi naangalia kushoto na kulia, simuoni dadangu mpendwa. Da, iliniuma sana. Nimekukosea nini Nendeze?
Sima, Sima mdogo wangu, hebu nitake radhi dada yako. Najua ufahamu chochote, ila tambua kitu kimoja, kwamba siwezi kusahau kitu chochote kilichotokea katika maisha yangu, na vile vile na uthamini sana mchango wako kwangu. Leo hii mimi niko kwa Mashaka ni kutokana na nguvu zako pamoja na juhudi zako,
Hapana. Nendeze hana kosa lolote.
ila amini usiamini Sima, hiyo ndio sababu ya mimi kutengwa na hii familia. Familia imenitenga Sima, kwa sababu nimekataa kuolewa na Mr. Karani wa Dar es Salaam. Kwa sasa nipo katika wakati mgumu sana mdogo wangu. Najiuliza kila siku, kwa nini Mashaka alinipenda? Kwa nini moyo wangu ulimchagua? Nakosa majibu. Sipewi taarifa yoyote zinazohusu familia na sijapewa taarifa yoyote kuhusiana na hili tambiko. Hata leo ulivyowekwa ndani, mimi nasikia kwa watu. Ningefanya nini Sima? Hebu angalia, angalia hali yangu nilionayo kwa sasa. Hapa nilipo na mimba miezi 8 na ujauzito ukishafikia miezi 7, binti anatakiwa afundwe mkoa, yaani anapewa mafundisho ya mwisho yatakayomfanya ajifungue bila uoga. Lakini wapi, mdogo wangu, familia imenitenga mimi.
Sihitajiki tena katika nyumba hii. Mimi leo inaniuma sana. Natamani ningekuja japo hata kwenye shughuli yako. Lakini ndio basi tena, sina hata cha kufanya. Sima, usione hivi. Mimi najali, nakumbuka kila kitu, usisahau. Mdogo wangu, roho inauma, inaniuma sana.
Basi dada, naomba uniwie radhi, kwani nilikuwa sifahamu chochote dada yangu. Naomba unisamehe.
Usijali mdogo wangu, mimi nipo pamoja na wewe, ila naomba usinitupe mkono mdogo wangu.
Hapana dada, mimi siwezi kukutupa mkono, ila nakuomba usibadili mawazo, kwani Mashaka nakupenda sana, na hivyo basi kaeni tayari kwa kumpokea mtoto wenu kwa furaha.
Asante sana Sima, nashukuru sana kwa ushauri wako. Mimi siwezi kubadili mawazo, na kuahidi dada.
Wewe shetani, usiokuwa na fadhila za wazazi wako ukawa na fadhila za wazazi wa wenzi. Haya, umefuata nini? Nakuuliza wewe. Nendeze, unataka nikwambieje? Nimekwambia mimi sikutaki humu ndani kwangu. Wewe kwenye familia yangu wewe haumo. Uko kwa chodo. Haya, tafadhali inuka. Nasema inuka hapo. Tizame kwanza mtu usiokuwa na haya.
Lakini mama,
Eh! Haya, huko na huyo panya wako. Na nisikuone tena hapa. Shetani. Tizame kwanza mtoto asiyokuwa na haya. Au huko kwa chodo. Kwa familia ya chodo sio hapa. Haya, nenda na kipande chako hicho. Nataka kukuona. Sima mwanangu. Usione mwanangu haya ninayoongea. Sima, nina uchungu. Nina uchungu sana moyoni mwangu. Watoto wako mwanzo nimewalea kwa shida nyingi. Baba yenu alivyokufa amewacha wadogo. Mimi kitendo alichotenda dada yako Nendeze kwa kweli kwenye moyo wangu, yani mpaka dakika hii moyo unaniuma sana. Sima mwanangu, mimi nakutegemea. Nakutegemea sana wewe, ndio utausuuza moyo wangu na kutoa machungu niliyokuwa ndani moyo wangu. Umenisikia mwanangu Sima? Usije ukafanya kama alivyofanya dada yako Nendeze. Najua Nendeze kuja yake yote hapa kuja kukushawishi wewe mambo ambayo sio. Tafadhali nakuomba mwanangu.
Wewe utakaa kama tulivyokaa sisi mama zako ndani. Tumekaa ndani zaidi ya miaka 4, na mila zetu za Kizaramo zinatakiwa mpaka upate mchumba. Ukishapata mchumba mwanangu, ndo shughuli za ngoma zinaandaliwa, inafanyika shughuli ya ngoma, unatoka wewe unaenda kwa mchumba wako kwenda kuanza maisha.
Sawa mama, lakini mama, kwa nini mama kamfukuza dada? Hivyo unaona sahihi?
Hilo kwa kweli jambo sio zuri, wote linatuumiza. Amefanya vile mama yako kwa sababu alikuwa na donda la moyo. Yaani alikuwa na donda la moyo wake ndani. Amechukua uamuzi ule wa kumfukuza kutokana na hasira. Hata familia ilikuwa haikupendezewa, lakini hiyo usijali. Mama yako atarudisha moyo, dada yako atarudi, tutakuwa naye pamoja, wala usijali mwanangu hiyo. Kaa ndani vizuri, usiwe na mawazo sana kwa kufikiria hilo. Sawa mwanangu?
Sawa mama, nitajitahidi na nitafanya kila ambacho niambiwa nifanye.
La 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 la. Nakuamini, basi na wewe nipe imani. Nakuamini, basi na wewe nipe imani. Nikisema I love you, sema
Yaani Mashaka, nakujutia kwa kila kitu. Najutia kwa nini nimeolewa na wewe, na najutia muda wangu wote niliopoteza kwa ajili yako wewe.
Nendeze mke wangu. Hali kama hii imetokea lini? Toka tuingie kwenye ndoa yetu haijawahi kutokea hata siku moja. Kwa nini unatamka maneno makali kiasi hicho, eh?
Lazima niseme Mashaka, wewe ndio chanzo cha matatizo yangu yote. Kwa nini Mashaka?
Nendeze, tuliahidiana kwamba ukitoka kwa mama nikukute nyumbani. Na kama huko ulikotoka kuna tatizo lolote limetokea, ungenisubiria nyumbani na ungekuwa na moyo wa subira. Mimi niweza kutoka shamba nirudi nyumbani. Kwa nini umenifuata huku shamba, eh?
Mimi nimeona unachelewa kurudi, nimeona bora nikufuate huku huku. Mashaka, hili jambo limeniumiza sana moyo wangu.
Umepata wapi ujasiri wa kutamka maneno makali kiasi hicho?
Na kwa nini nisiseme? Ninayo haki ya kuongea. Hebu angalia Mashaka, tuna mwaka mmoja sasa tangu tuingia katika ndoa yetu. Sijawahi hata siku moja kukutolea maneno makali. Na ni kwa sababu yote nakupenda na kuheshimu pamoja na kukujali. Lakini leo maji yamenifika shingoni Mashaka. Kwa nini Mashaka? Kwa nini umenishawishi? Na kwa nini umeushawishi moyo wangu uingie katika mapenzi yako? Hebu angalia. Kwa sasa dunia yote naiona chungu. Dunia yote hii inanizomea mimi. Nimetengwa Mashaka. Nimetengwa na familia yangu. Hata kiumbe ambacho nimekibeba mimi tumboni leo kinaitwa panya Mashaka. Au wewe umefurahishwa mimi kutengwa na familia yangu, si ndio? Nakuuliza, wewe umefurahishwa mimi kutengwa na familia yangu?
Nendeze! Ni nani mwenye uwezo wa kukutenga wewe hapa duniani? Sikiliza Nendeze, wewe hujatengwa. Na utasemaje umetengwa hali ya kwamba unao uwezo wa kwenda kuwaona muda wote ule? Sikiliza Nendeze, mimi hapa ndio nimetengwa. Ina maana umeyasahau yote niliyokusimulia juu ya historia ya maisha yangu? Ina maana uyatilii maanani yale yote yaliyotesa moyo wangu kipindi chote cha maisha yangu. Unajua jinsi gani mimi nilivyotengwa? Unajua ni mambo mangapi yanayostahili kuyapata mtoto mchanga kipindi pale anapozaliwa? Nendeze, hebu angalia kipindi chote cha maisha yangu nimetaabika vipi mpaka umri unaofikia. Nendeze, unahitaji talaka sio?
Talaka?
Unashangaa kitu gani? Ina maana unahitaji uungane nao wanafiki wanaoichukia ndoa yetu sisi. Nendeze, sasa twende.
Sitaki.
Twende.
Unataka kunipeleka wapi Mashaka?
Twende.
Mashaka, unanipeleka wapi?
Twende.
Mimi nimechoka bwana nini lakini hebu angalia huko tunakuja kufanya nini Mashaka?
Umechoka nini? Twende.
Mimi sitaki.
Wewe twende.
Ah. Yangu bwana. Mashaka, unamaanisha nini kunileta hapa?
Sikiliza mke wangu. Hebu angalia. Hawa wote ni binadamu. Walikuwa wanapumua kama ninavyopumua mimi na wewe. Hebu jiulize kwa nini wako hapa kwa sasa? Hawa wote ni wafu. Miongoni mwetu sisi tuliokuwa hai. Ila mke wangu, hakuna mwenye uwezo huo wa kuwatenganisha waja wake ila ni Mwenyezi Mungu tu. Hebu jiulize, kwa nini wako hapa? Na familia zao bado zinawahitaji. Ila Mwenyezi Mungu ndio kawatenganisha na familia zao. Nendeze, kama hiyo haitoshi, twende. Hili ndio kaburi la baba yangu. Baba yangu amezikwa hapa. Mungu ndio aliyemtenganisha na jamii. Kipindi mimi niko tumboni kwa mama yangu. Nendeze, mama yangu alimhitaji sana baba yangu. Na jamii pia kwa ujumla ilimhitaji sana. Kila alipangalo Mola, hakuna mtu yeyote hapa duniani mwenye uwezo wa kulipangua. Nendeze, kama haitoshi, twende. Twende Nendeze.
Nendeze, unasema wewe umetengwa wakati wazazi wako unawaona pale nyumbani. Hebu angalia, hili ndio kaburi la mama yangu. Miezi 9 nimekaa tumboni mwake kipindi mumewe alipofariki. Mama yangu alipata ugonjwa wa ajabu sana uliosababisha yeye ashindwe kujifungua. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na juhudi za wakunga wa jadi zilisaidia mimi mamangu kujifungua. Ila Nendeze, kipindi mimi nazaliwa mamangu akakata roho pale mimi nilipozaliwa. Kiukweli Nendeze, mimi sijabahatika kumuona baba wala sura ya mama, hata kunyonya ziwa la mama yangu. Nendeze, kiukweli mimi nilikabidhiwa kwenye mikono ya mjomba wangu. Mjomba wangu ndio kanilea mimi kipindi chote kichanga mpaka umri huu niliofikia. Nendeze, kiukweli mimi nimetengwa. Nendeze, Mungu kanitenganisha na wazazi wangu. Nendeze, inaniuma sana.
Niwe tena mimi kama zamani, nikimuona baba pembeni yuko na mami, na nilideka sana. Leo hii nitacheka na nani? Mlale salama, mwanenu bado nipo duniani. Sikati tamaa, namuomba Mungu Baba Manani. Leo mimi nipo juani, sijajua nitatoka milini. Sikati tamaa, namuomba Mungu Baba Manani. Leo mimi nipo juani, sijajua nitatoka milini. Shida na tabu na karaha, yasitubadili mawazo, kwenye maisha pako si vikwazo. Shida na tabu na karaha, yasitubadili mawazo, kwenye maisha pako si vikwazo. Maisha kweli ni safari ndefu, yanahitaji uvumilivu. Maisha kweli ni safari ndefu, yanahitaji uvumilivu. Unaweza soma ukapata bachara na kusota usiamini. Wanashinda mabao, wanalala na njaa, hawajui wafanye nini. Kwenye mapenzi baraka, kama huna hela wewe utapigwa chini. Watamdanganya danganya, tamtekenya tekenya, tena hatakusamini. Hatufanani mimi nawe na usiniulize vipi mimi nanga. Oh, vipi mimi nanga.
Sawa cheka nini?
Wewe bwana unakula sana, mimi sitaki bwana. Sasa hivi hiyo ndo mara mwisho.
Sasa wewe mwenyewe umekosa mpika ugali mdogo unategemea nini?
Sitaki.
So,
Na hiyo la mwisho yake.
wewe umezidisha unakula sana.
Wewe unakula sana lione. Mimi mpaka unaniuzi.
Tasusa.
Susa. Susa.
Ah, basi achuta kubwa la mwisho. Basi tugawane.
Haya, weka hapa. Mimi siwezi kula.
Wewe umepanga wewe? Haya, mimi nakula.
Unajua nini mume wangu?
Naam.
Kuna jambo nimelifikiria.
Jambo gani mke wangu?
Unaonaje kesho tukaamka mapema asubuhi ili tena tukafagilie kwenye makaburi ya wazazi wako?
Mke wangu, asante sana kwa ushauri wako mzuri. Jambo ulifikiria ni muhimu sana. Na tukishamaliza kufanyia usafi kwenye makaburi ya wazazi wangu, natakiwa tukafanyia usafi kwenye kaburi la marehemu baba yako.
Yaani hata sidhani kama nitapakumbuka.
Kwa nini?
Unajua nini? Ilikuwa ni muda sana. Alafu hatujaenda siku nyingi sana. Kwa hiyo hivyo nitakuwa nikimpasahau tu.
Mke wangu, inabidi tukafanye mpango wa kulitafuta mpaka tulione. Unajua hilo ni kosa kubwa sana ulilofanya. Na kwa hiyo kujua jamii inatakiwa itambue kwamba umuhimu gani wa kufanya usafi kwenye makaburi na kuwaombea dua marehemu wote ni jambo muhimu sana.
Kwani kuna muhimu gani kufanya usafi katika makaburi?
Mke wangu, nikwambie umuhimu hupo tena mkubwa kupita maelezo. Kwa sababu unapoenda kufanya usafi kwenye makaburi na kuwaombea dua marehemu, kwamba kule wao wenyewe wanasimamishiwa kwanza adhabu, pili wewe pia unapata thawabu. Jamii inapaswa itambue hilo na pia ijiwekee taratibu ya kufanyia usafi kwenye makaburi, ila jamii inalisahau hilo.
Kumbe yaani mimi niko hata sijui kabisa. Mbona umenifungua mume wangu?
Alafu nikwambie kitu, mvivu sana.
Hamna.
Wewe neno la Mungu umeliweka pembeni,
Hamna bwana, siwezi kuweka pembeni, unajua?
naenda kuswali hutaki. Wewe kazi yako maboga na wewe na shamba kule ashaisha yote.
Sasa wewe kama hapa mimi nitaswali vipi?
Kiukweli kabisa kwamba yule msichana alikuwa na mtu wake ambao yuko naye, lakini hapana, nilikuwa sifahamu.
Na unajua wewe.
Kwa bahati nzuri kwamba wazazi wake wote walikubaliana na mimi na kile ambacho sisi tulikuwa tunakihitaji kukifanya, lakini kwa bahati mbaya kwamba msichana mwenyewe hakuwa ridhaa na hilo. Ndio bahati mbaya iliyotokea.
Sitaki mimi kunidanganya, mimi ni mtu mzima. Unataka kuniambia kwamba wazazi wake walikuwa wanataka wamuuze binti yao mara mbili, si ndio?
Hapana bosi, hawakuwa matapeli kwa sababu moja.
Kumbe
Wao walikuwa pamoja na sisi na walifurahia sana swala hilo, kwa sababu mpaka dakika ya mwisho bado wazazi wanang'ang'ania aolewe kutoka kwetu na sio yule pale, kwa sababu yule alikuwa fahamiki kabisa kwa wazazi wake.
wewe ndio mbaya. Kumbuka Lameki, mimi umenidhalilisha, umedhalilisha familia yangu, umenidhalilisha kwa marafiki zangu, umenidhalilisha na mwanangu. Nikufanya nini Lamek? Kama zamani, kama nchi hii ingekuwa zamani, sasa nishapasua ubongo wako. Haki ya mama.
Nafahamu hiyo kwamba nimezalisha familia na unayo haki ya kujisikia vibaya, lakini bosi, nilijitahidi kadri ya uwezo wangu kwa nguvu zangu zote, lakini ilishindikana kwa sababu msichana mwenyewe hakuwa tayari kabisa, hakuwa tayari. Kwa upande mwingine naweza nikasema kwa sababu hata Kani mwenyewe alisamehe, lakini mimi sikupenda kabisa itokee hivyo, na nilikuwa tayari kufanya lolote ile ili mradi turudi na mke.
Sikia, sitaki maneno mengi. No question, no reason. Maamuzi yangu, Hebu kwanza lete funguo zangu za gari. Lete funguo za gari yangu.
Bosi, naomba unisamehe kwa sababu sio kosa langu na wala wazo kwamba alikuwa hivyo issue iende tofauti, hapana. Lakini mimi nafikiri ni bahati mbaya tu ambayo imetokea.
Hakuna binadamu chini ya jua anayejua kusamehe moja kwa moja kupitia roho. Ni Yesu peke yake aliweza kumsamehe Petro, sio mimi. Lete funguo za gari haraka.
Lakini bosi,
Hey! Lete funguo za gari kama.
tafadhali bosi, nisamehe.
Hebu nipe funguo.
Naomba unisamehe.
Wewe. Lete funguo. Nipe funguo. Lete funguo. Ni gari la kwako. Lete funguo, lete. Lete. Cheza na mimi. Hey, lete funguo. Ah. Nasema hivi. Sikilize kwa makini. Kuanzia sasa wewe sio mfanyakazi wa kampuni yangu, sio dereva wangu. Leo ni tarehe 20. Bado siku 10 mwezi kumalizika. Kesho naacha maagizo kwa keshia. Nenda chukue kamshahara kako ka mwezi mzima. Nimemaliza.
Bosi. Nisamehe bosi, kwa sababu unafahamu kabisa kwamba wazazi wangu wana hali ya chini sana na mimi ndio nategemewa peke yangu.
Ni wazazi wako, sio wangu. Na mimi na wazazi wangu kijijini, na baba yangu bado hai, nina mama yangu bado hai. Ndio wanakula matunda yangu. Na wewe sasa wale matunda yako. Nenda bwana. Ondoka. Ondoka. Nimeongea sana.
Mwanetu simu.
Haya imetoka wapi?
Kijiji cha pili hapo Mzenga.
Tume. Hebu niambie, na huyo mwenyewe vipi? Umeongea naye amekubali au amekataa?
Yangu. Mimi mwenyewe bado sijamkabili. Nilikuwa nakungojea wewe uje. Maana wewe ndio mshauri wangu. Wewe ndio mume wangu. Hivi umekuja tukae, tupange, tujadili jawabu tutakalopata, basi tunaweza tukamkabili na tukamwambia. Wifi usione mimi yaliyotokea, moyo wangu mimi wifi unaniwaka. Mambo aliyotenda Nendeze mimi kwa kweli moyo wangu sina furaha. Ukiniona unaniona kama nipo sawa, lakini sipo sawa. Mimi matendo aliyotenda Nendeze kwa kweli hapana. Moyo unaniuma sana. Moyo unaniuma sana. Nendeze amefanya mimi mpaka jembe langu alipo.
Jembe? Jembe ndo nini wifi?
Mwanangu Mudi. Wifi, mwanangu Mudi mimi hapa kijijini hayupo. Wapi kaenda mimi sijui.
Yaani mimi kukaa kwangu kote wifi najua Mudi labda ameenda shamba.
Wifi yangu tangu lililotokea lile la Nendeze. Kwa sababu gani ninachokwambia wifi? Mudi kama Mudi, kitendo kile cha kushindwa yeye kuzuia ndoa ya dada yake kuto kuolewa na mwanamume wa mjini na akaolewa mwanamume wa kijijini, kwa kweli imemtia maumivu. Kwa sababu Mudi, nani asiyemjua kama Mudi hapa ni shababi?
Kweli.
Si mtoto, si mzee. Kila mmoja anamjua Mudi yeye ni shababi. Lakini baada ya kutokea hili na kushindwa kulizuia hili, Mudi anazeekiwa na kila mtu, mpaka wale watoto wadogo ambao wako chini wa umri wake. Kila mmoja na mzi yake. Mudi akaona hata hilo mimi siwezi. Atokomea. Wapi kaenda mwanangu mimi sijui. Huko si aliko sielewi kama mzima, sielewi kama kafa, yani hapa nilipo sielewi chochote. Kwa kweli wifi, mimi moyo wangu unaniuma sana.
Maji yamekauka mwanangu madogo. Bwana wewe naye una mdomo. Maji yenyewe hamna jamani. Huyu mama vipi jamani? Mbona una matatizo?
Nini mama Chodo?
Yaani ukakaa kishalishali wewe una matatizo gani?
Mama Chodo vipi nini?
Wewe umekusanya hawa mbwa wako umewaleta hapa midomo umejaza tele na tangu asubuhi nakuwa nachota maji.
Mbwa wako.
Mimi sasa ndio nimeanza kuchota maji. Nataka kuchota maji.
Hivi wewe mama una akili timamu kweli wewe?
Niko vizuri mama Chodo, niko vizuri.
Nakushangaa sana. Yaani umekuja kisimani, umekuja kuchota maji au umekuja kishari?
Nimekuja kuchota maji. Na nimewaona pale nyumbani kwako tangu asubuhi.
Naomba basi.
Sidhani kama umekuja kuchota maji. Mimi nahisi unanifuatilia leo,
Wifi, naomba nisikilize wifi.
Machodo,
Jamani.
unasharia mimi.
Machodo achana naye wewe mtu ovyo.
Sasa hapa maji huchoti.
Nisije nikakupiga na ndoo ya mdomo.
Mama Nendeze, Manendeze unanitafuta.
Ndio jina langu baby. Nikutafute nini wewe?
Manendeze, mimi sikuogopi japokuwa wewe mwili mkubwa kama tembo.
Shosti, mimi nilikuwa nakutaka wewe siku nyingi sana.
Uwe mbamba wa reli mama, treni inapita eh?
Na leo umeingia kwenye 18 yangu.
Nimeingia ndio na wala siziogopi hizo 18.
Nachota maji.
Uchoti.
Wifi, ngoja kwanza wifi yangu.
Mama uchoti. Mama uchoti. Mama uchoti, unajua uchoti?
Hey, wewe mtu mzima ovyo.
Mama sura imekukomaa kama paka la bahati.
Sura imemkomaa shangazi yako, si mama yako, si bibi yako. Shepu ya kukomaa. Sio na akili.
Mama rais anaweza kubwa.
Uwe na
Wewe ungekuwa na akili usingenisikia mtoto ulomzaa, ulomweka tumboni miezi 9.
Gani wifi eh?
sasa unisusia, unafikiri ule uchawi uliomfanyia mwanangu kukataa mume handsome, mume tajiri na kumkubali bloody fucking kama yule, unafikiri ni fahari?
Mimi na mchai nani?
Wewe mchawi.
Eti wa kumkubali si mchai nani?
Wifi bwana,
Wewe mchawi.
Mapenzi hayachaguliwi
wifi basi naomba basi
Mapenzi gani?
bibi eh?
unisikilize lakini wifi yangu.
Mwanao kakolea kwa mwanangu bibi eh?
Unamwona mtu kitu gani
Kwanza
Bibi upo.
kitakuwa?
jiangalie kwanza wewe una umri wako kwanza wifi.
Bibi upo, mapenzi hayachaguliwi.
Pamoja na hayo, mimi na huyu ni kuzama na kuzuka na kuambia simuogopi
Tutazuka hivyo hivyo.
Wewe mkubwa
mimi.
Nizuke mimi kizuka, nimekuwa na mume.
Pamoja na michawi yangu amemloga yule.
Mume wangu yupo, hawezi kuniambia mimi kizuka.
Nini?
Nakwambiaje?
Sio na mume ana sababu.
Unatafuta utajiri kwa nguvu. Eti karani.
Utajiri gani? Ndio maana yake.
Karani.
Yeah.
Jina lenyewe karani. Atakola mchina huyu asikutishe.
Huo wote shoga, wivu uliokubamba.
Wivu.
Kumuona mtoto wa Kiarabu kaingia anataka kuchukua mtoto wa Kizaramo Nendeze.
Sasa kamchukua.
Basi mchukue nyinyi, mmefanya fitina ya kumpola pale mwanangu. Wewe unafikiria tarehe 8 zitakuwa kwenda kumpola
Bibi, mapenzi wamependana watoto.
Naomba bwana, naomba mnyamaze kwanza wifi.
mtoto wa mtu?
Bibi, watoto wamependana, hakuna alofanya uchawi bibi, mapenzi bibi, hakuna tunguli wala maruhani.
Kwenda kumpola mtoto wa mtu kijana kupenda na gani? Maisha uchawi. Uchawi mliotumia. Hakuna apende kitu gani?
Utajijua mwenyewe bibi we.
Apende bwana masikini. Uchawi mliotumia. Shepu. Angalia nywele hiyo. Cheki nywele.
Nywele kama kapigwa na radi.
Unaingilia na kuhusu nini ya nini?
We, nyie, haya waone sura zao. Unamwona jinsi alivyo?
Chota maji nimesema. Chota maji.
Ngozi yake kama vile kitimoto.
Kitu gani? Kaka shoga ngozi.
Sikuogopi, mwacheni, mwacheni, mwacheni aje. Mwacheni aje.
We mtoto koma we. Kashika midevu ya babako. Midevu babako utafikiria sijui mizizi ya miwa.
Wifi basi yaisha wifi yangu.
Shenzi.
Mbona hivyo wifi? Kila ninapokuambia mbona unisikii wifi yangu?
Wifi, mimi nakwambiaje familia ile pale, mimi kila nikiona roho inanisimama. Hawezi kunilogea mwanangu mimi kwenda kuolewa na maskini bloody fucking kama yule. Mwanangu na nikaenda juzi tu mjini akarudi amependeza. Yeye anaweza kwaje?
Wifi basi yaisha. Wifi sasa wewe ni mkubwa lakini wifi yangu.
Eti masikini, masikini sisi.
Ndio, na michawi yenu hiyo. Shenzi.
Kwa sababu angekuwa na akili yule, mtu utamsusa mwanao mjamzito.
Yaani
Mama mzima hana hata haya. Kumsusa mwanao mjamzito, lakini eti ananisusia mimi.
mama akili hana kabisa. Kwanza mngemwacha yule, mngemwacha kwanza, muonyesha.
Mila zetu sikilizeni.
Na shangaa alikuwa anamshika kwanza, alikuwa anamshika kina nani?
Sikilizeni basi.
Si ndio alikuwa anamshika, mngemwacha kwanza.
Wewe anamshika, mngemwacha kwao.
Mimi natamani hata kumrudia.
Sikilizeni nikwambieni. Mila zetu za Kizaramo, mila na desturi, binti wa Kizaramo anaposhika ujauzito, anapofika miezi 7, si anatakiwa awekwe chini na kufundwa mkoa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeye kafanya hivyo.
Hana akili.
Msungo yule mama yule. Mama yule msungo.
Hajafundwa Mfunda.
Mmeona?
Ala chezea nini?
Mmeona? Yule mama mtu mzima bwana. Yaani mtu mzima lakini hata haya haoni.
Wifi.
Eh?
Wifi, nataka nikwambie kitu kimoja.
Kitu gani?
Wifi, kwanza utambue kwanza wewe mtu mzima. Yule mke wa Chodo ni mdogo sana wifi yangu.
Nalijua. Ndio.
Kwanza uangalie mbele, pia uangalie nyuma mlikotoka. Angalia kwanza Nendeze jinsi alivyo. Nendeze sasa hivi ni mjamzito wifi. Kumbuka tumejenga undugu nao wale. Wifi, ngoja kwanza naomba nisikilize wifi yangu. Wifi, punguza hasira wifi yangu. Nakuomba upunguze hasira. Hasira siku zote ni hasara wifi. Nimekwambia hivi. Wewe msamee mama Chodo. Umenielewa? Kwanza tuangalie mambo mengine ambayo yako mbele yetu wifi yangu. Mbona unakuwa na hasira?
Unajua mimi
Hebu jaribu kusamehe kwanza wifi yangu.
kitu gani kinacho
Jaribu kusamehe wifi. Jaribu kusamehe wifi yangu. Hata mimi leo inaniuma sana.
Lakini mama Nendeze anachoongea kweli ifi yako, naomba umsikilize.
hata kama mwanangu wewe hujui, kwa sababu ile familia wewe huijui, mimi naijua vizuri.
Wifi.
Nakwambia Chodo kwanza ni mchawi, namba moja.
Sawa wifi.
Namba mbili ni mlevi kupindukia.
Sasa hamna wifi
Wewe mjukuu wa kumenya kazi kwenye familia kama ile pale.
Sasa utafanyaje na ndio ashatokea eh?
yangu, usilie, naomba punguze hasira wifi. Wenyewe wifi washapendana, tuache wifi kama walivyo wifi yangu.
Utafanyaje?
Si yule mama mdada mtu mzima mwenye maziwa kana anyonyesha leo watoto yatima.
Aliyekuumiza nani wewe? Sasa wewe ulichokosea, wewe ungemng'ata pua. Mimi nawalipia faini wote mbuzi wale. Hawana uwezo kwangu. Wewe unajua mashamba alionachia marehemu mume wangu. Ninaokota korosho napata milioni 5, milioni 6. Nitashindwa kulipa faini ya blind fucking wale?
Unaweza.
Na
Na angeniachia ningemuumiza, ningemtia kwenye kisima.
Ng'ata pua tu. Ukimtia kwenye kisima wewe unammega pua yule, anakuwa siku zote asahau. Anakumbuka siku ya timbwili la mama. Mimi nawaambiaje wanangu, mimi sijabemendwa. Miaka 2 nimenyonya ziwa la mama yangu.
Ungempiga yule, yaani mpaka akome, siku nyingine ashindwa kushika.
Sasa siku nyingine nikisimama mimi na yule mnyama poli yule, kaa pembeni.
Kwanza kakuogopa.
Umeona mziki wangu?
Anakuogopa.
Ngoja kwanza. Wewe wifi. Unajua sijaamini tukio ulilofanya hapa.
Limekupendeza?
Yaani wifi sijaamini wala sijategemea mwili wako jinsi ulivyo na hivyo ulivyokuwa unaruka.
Hatari kwa wewe.
Kumbe najivunia wifi yangu, unajitahidi eh?
Yaani wewe tena nakwambiaje, siku nyingine ngili kama yule kule tunakutana tuko hawa watatu.
Maanake hapo uzee tu.
Wewe nakwambia wakati huo nakwambia tuko Dar es Salaam, sio sasa hivi babako kustaafu tumerudi huku shamba. Wakati huo tuko ndani ya Kariakoo DDC pale. Anachezea.
Afadhali umekuja mapema. Habari za nyumbani? Hapa fresh kama unavyoona.
Mimi mwenyewe nimekuja mapema yote kwa sababu ya jana wewe mwenyewe uliniambia kuwa hauko sawa. Nikawa nafikiria sana. Umetoka mjini alafu umekuja huku unasema hauko sawa. Nikawa najiuliza ni kwa nini. Unajua kwa sababu gani nani? Yaani hapa kijijini wote washajua kwamba ukija tu tunafunga ndoa. Kijiji chote kishajua. Kwa hiyo mume wangu, unajua ujio wako wewe itakuwa ndio furaha kwangu na tunaweza kutimiza lengo. Mimi nimefurahi sana kwa ujio wako.
Aha. Ni kweli kile ambacho unazungumza. Msinoni. Huwezi kuamini kabisa kwamba leo sina uwezo tena wa kumiliki gari na nimefukuzwa kazi.
What? Umefukuzwa kazi?
Yeah. No. Na sijui nini cha kufanya. Maana yake kwamba kuanzia sasa hivi kiukweli mimi naomba ufute kabisa ndoto za kuolewa au za kufunga ndoa.
Rami Ina maana mimi nifute wazo la kuolewa na wewe? Kijiji chote kitaniangaliaje mimi? Mimi nimetoka mjini kwa ajili ya kufunga ndoa. Nipo hapa kijijini kwa ajili ya kukusubiri wewe uje ili tuweze kufunga ndoa. Unaniambia ndoa hamna? Taiweka wapi sura yangu mimi Rami? Tafanyaje mimi? Angalia sasa mamangu ataiweka wapi sura yake? Wote kijiji kizima kishajua kwamba mimi nataka kuolewa.
Msinoni, tafadhali naomba unisikilize. Kwanza kuanzia sasa hivi nataka iwe siri. Sitaki mtu yoyote afahamu hapa kijijini kama nimefukuzwa kazi. Hili ninalokuambia hapa ni siri kati ya mimi na wewe. Na sitaki uende ukamwambia mama yako kama Rami kafukuzwa kazi. Sio, umenielewa?
Sasa angalia sasa hivi. Nitabaki kijijini Maisha yangu tena ndo yatazidi kuwa magumu. Nitafanya nini mimi mpenzi wangu mimi?
Ni nani huyo?
Huyu ni Tony. Amekuja na mgeni katika himaya yako.
Mudi, nilifanya kosa kwa mara nyingine, lakini makosa haya yako nje ya uwezo wangu. Ni maneno mazuri ambayo yataendelea kutengeneza uimara wetu. Naomba umsikilize. Samahani sana.
Mudi, nafikiri unanifahamu sana. Nimeshtushwa sana na taarifa niliyoipata kuwa unaishi porini kwa muda wa mwaka mmoja sasa hivi. Najua umeumizwa na kile ambacho kimetokea. Haujatarajia kabisa kama atatokea yale, na hukufikiria hilo. Mudi, najua moyo wako utakuwa unakuuma sana, na ndio maana umeamua kuja kuishi porini. Jiulize, wewe ni nani? Wewe ni kichwa cha familia uliobaki. Wewe ni baba wa familia. Mama anapata shida sana kwa ajili yako, na anajiuliza hapati jibu, wapi atakupata. Mudi, kiukweli familia inahangaika kwa ajili yako. Familia inajiuliza na inapata shida. Hakuna msaada mwingine zaidi ya kwako wewe. Na hii yote imesababishwa na Mashaka pamoja na Nendeze. Maisha yangu yamebadilika. Lameck wa leo sio yule wa jana. Siwezi tena kuishi mjini. Siwezi kuendesha gari. Siwezi kuvaa vizuri. Kiukweli hali imekuwa mbaya. Furaha kwangu imepotea. Na ndio maana nimekuja kwako ili turudishe furaha zetu ambazo zimepotea kwa muda mrefu. Nataka tutengeneze kitu kimoja. Ili furaha zetu zirudi katika nafsi yetu, ni lazima sura ya Mashaka na Nendeze isionekane katika mboni ya macho yetu. Ni lazima tutengeneze kaburi la Mashaka na Nendeze. Mudi, tafadhali Mudi, wewe ni kiongozi ndani ya kijiji chetu. Kuanzia Sasa hivi wewe ni kiongozi, nataka uwe mfalme wa kijiji chetu. Ili uwe kiongozi, watu wote lazima wawe chini yako ndani ya kijiji hichi. Kama umeweza kuishi msituni ndani ya mwaka mmoja, hakuna kitakachoweza kufanyisha wewe usiwe kiongozi ndani ya kijiji hichi. Nitasimama nyuma yako kukulinda na kufanya yale yote ambayo utaniamuru nifanye, ili mradi tufanikishe lengo letu. Tafadhali sana.
Nakukumbuka Lameki, wewe ndiyo chanzo maisha yangu yawe hivi.
Pole sana Mudi, nimekuja kurudisha furaha ya kwako na ya kwangu ili maisha yetu yawe mazuri hapa kijijini.